AM Online TV.
Unajua watu sasa hivi hawajajua kitu kimoja, au wapenzi wa mpira hawajajua kitu kimoja, kwamba mwaka huu Yanga ilivyoingia katika mashindano ya ligi kuu na klabu bingwa, energy Gamondi yani ameamua kutunza energy ya wachezaji kuipeleka katika Champions League, katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo katika ligi ndio maana nakwambia kwamba yeye kikubwa pointi 3. Kwa akishinda hata goli moja, yeye anachotakiwa afanye nini? Pointi 3. Utaona, nafikiri mtakuwa mashahidi kwamba mpira aliocheza katika Champions League, katika yale mashindano ya Champions League tulivyocheza na Ethiopia, umeona, na tulivyocheza na wale wa Burundi, tulifunga magoli mengi. Kwa kule ilitumika energy kubwa. Ukija katika mpira wa ndani unakuta mpira ni wa kawaida sana anacheza. Wa kawaida. Fuatilia mechi zote ambazo Yanga alizocheza, amecheza mpira sio mpira ule kama mpira ambao Yanga wanaojua. Hata wachambuzi wakiwa wanachambua mpira utasikia kwamba Yanga ya mwaka jana tofauti na mwaka huu. Kumbe hawajajua kwamba kocha lengo lake kubwa kwamba katika mashindano ya klabu bingwa atumie energy kubwa kwa sababu ni mashindano makubwa. Katika ligi ya ndani kocha anahitaji tu apate pointi 3 hata kwa magoli moja. Kwa ubingwa kiukweli kwa jinsi Yanga ilivyojipanga. Unajua Yanga sasa hivi inafurahisha kitu kimoja kwamba inacheza kikubwa kigiant. Umeona, unaiona kama haiendi kumbe ndo inaenda. Kwa mfano tutolee mfano labda mashindano ya klabu bingwa, mfano tunatolea timu kama National Al Ahly inapokuja kucheza Champions League huku na timu zingine, unaweza ukaidharau ukaiona kama inacheza kawaida, kumbe ndo inakwenda. Inakwenda, mwisho wa siku anachukua ubingwa. Ndo Yanga kwamba kocha ameamua kwenda na mifumo hiyo kwamba unaiona inacheza inashinda goli moja, lakini inakusanya pointi 3. Inakusanya pointi 3. Wewe ukitoa sare anachukua pointi 3 hata kwa goli moja. Ukifungwa anachukua pointi 3. Mwisho wa siku unajikuta amekupita pointi 8. Alafu bado ana mechi moja mkononi. Kwa matumaini yale yanakuwa yanafanyaje? Yanapotea. Na ndio maana hata baadhi ya wasemaji wa vilabu vingine wanakuambia mpaka sasa hivi tumeshapitwa pointi 5. Mwingine anakuambia tushapitwa pointi 5. Angalia Yanga hajacheza mchezo huo ambao ulikuwa mkononi. Umeona? Kwa ana uhakika kama Simba ameshindwa kumzuia Yanga kuchukua pointi 3. Umeona? Ameweza kuchukua pointi 3. Je, nani wa kumzuia? Ukimwangalia Azam ameweza kufungwa na Simba goli 3 Zanzibar. Ukimwangalia Azam katika mechi ya Ngao ya Jamii, Azam ameweza kufungwa goli ngapi? Goli 4 na Yanga. Umeona? Kwa makosa mbalimbali walikuwa wameyafanya. Kwa hiyo unakuta kwa mwaka huu Yanga iko vizuri.
AM Online TV.